Nimejifunza mengi na hata baada ya hapo pia nimekuwa nikifuatilia siasa za Tanzania, lakini pia na utendaji kwa ujumla hasa wa mambo ya kisiasa.
Ndio, ndio.
Mimi tu ni declare interest kwamba ninachokiona mimi, uongozi wowote kwanza usikurupuke.
Mhm.
Ya, usikurupuke. Kwa hiyo hata hili la kuhusiana na sasa hivi tunapokwenda kwenye kinyang'anyiro hicho, of course wako watu wengi sana watatia nia, ila mimi nipende tu kutoa ushauri watu wasikurupuke.
Eh.
Yani mtu yani wengi sana nilichokiona mimi wakati tunapambania hiyo issue, wengi ni kana kwamba wanahisi kwamba labda let's say kwenye ubunge kuna maslahi fulani. Kwa hiyo unakuta wengi wamekuwa na interest hiyo. Sisemi kwamba mimi pia nilienda kwa hiyo kiukweli mimi binafsi najitambua au nimeshajinasibu na kujitambua kwamba mimi ni mtendaji, lakini katika swala la siasa kuna tofauti ya utendaji na mwakilishi.
Ndio, ndio,
Mwakilishi lazima uwe na vitu vingi pia, ila pia uwe na uwezo wa kuongea na mambo mengine kama hayo.
ndio,
Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni nini katika swala la siasa, let's say wagombea, ni vizuri mtu anapokwenda kugombea cheo chochote kile, iwe ni ubunge ama udiwani ama urais pia, ni vizuri sana nafsi yako iwe imejithibitisha kwamba yeah, of course I can.
ndio.
Of course mimi mwaka huu sitagombea by the way, lakini kwa hakika nitapiga kura na nitafuatilia kampeni na nitachuja waamini wagombea kwa kuona, kwa kusikiliza, na by then naamini Mungu atajalia tutapata kiongozi bora.
Eh, eh, eh. Ndio, ndio, ndio. Eh, eh.
Lakini maana yangu ni kwamba unapokwenda kutia nia usiende by influence, usiende kwa kuwaza maslahi. Namaanisha ni kweli kabisa, yani uwe na ile passion ya kwamba hakika huu ni wakati wangu, ninakwenda kupambana kuwa mwakilishi wa wananchi hawa. Achilia ambao unajua kukubalika kwa wale watu, kukubalika kwa watu inategemea na wewe mwenyewe ukoje. Sasa walio wengi, na niseme hata kama itaonekana kana kwamba ni nje ya box, lakini ndio uhalisia.
Ndio.
Wengi pia wamekuwa wakiwekeza mpaka pesa nyingi tu, wanasema sasa nimetenga milioni 200, hii nitaitumia kwenye kampeni na kadhalika ili nipate ubunge.
Nyingi tu. Mm.
Lakini mwisho wa siku kumbe wewe huna talent hiyo, wala yani huna hiyo kipawa. Maanake sasa utaweka hela ambayo pesa hiyo kumbe ungeitunza, ungeweza kufanya biashara nyingine tu kubwa na ukaajiri vijana, bado ukawa na mchango kwenye taifa wa kutengeneza uchumi na kutengeneza ajira kwa watu. Kwa hiyo mimi nashauri sana tusiende kwenye siasa, tusiende kuwa wagombea kwa maslahi binafsi. Ni vizuri kiongozi ambaye unahisi kwamba yani ninaweza, uwe kweli umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa imani ya dini yako, ili Mungu akupake mafuta kama na Mungu akisema na wewe, me I say go. Lakini kama usipopata kibali kwa Mungu, na ikiwezekana shirikisha hata viongozi wako wa dini wakupe ushauri, bwana, vipi mnanionaje? Kwa sababu sio maombi tu watakushauri bwana, kuna watu watapewa maono ya kusema hapana, wewe wakati wako bado, acha huyo.
Bado.
Kuna mtu unakuta anapambana anapambana kwa mpaka na fujo, lakini kumbe sio wakati wa Mungu kwake. Kwa hiyo mimi nafikiri katika swala hilo ndugu yangu bado lakini nashauri wanaotarajia kutia nia wawe na mtazamo huo.
Ndio,
Kimsingi mimi sio mbobezi sana wa sheria hizo za uchaguzi na kadhalika. Mimi naweza nikasema kama wao ni wabobezi, wana uhakika na wanachokipambania. Bahati njema jambo hili liko mahakamani. Kwa hiyo naamini kabisa mahakama ndio chombo pekee moja mimi chenye ni miongoni mwa vyombo vyetu sisi Tanzania tunavyovitegemea katika kutoa maamuzi.
ndio.
Kwa hiyo sasa nina imani kabisa kwamba maamuzi yatakayotoka mahakamani, ndio maana unaona kwamba hawajakurupuka, na ingelikuwa ni kesi ya kukurupuka basi ingekuwa tayari wameshatoa hukumu, lakini bado kunakuwa lazima kukusanywa ushahidi na kadhalika na kadhalika kwa tuhuma za mgombea wa chama husika. Lakini narudi kule kule, hakuna cha no reform no what. Mzee, jipambanue, jipambanue ili uweze kujua kama ni wakati wako.
Mm.
Unaweza ukajikuta ukaanza kupambana tu na hangaika, mwisho wa siku hutapata, na matokeo yake utaambulia majanga ya kila siku, na mwisho wa siku unaumiza familia yako, unaumiza Watanzania.
Ndio,
Kwa mimi nasema kwamba mtu yote asiende katika haya mambo kwa interest ya kwake mwenyewe. Sitaki kusema kwamba nataka kuzungumzia chama fulani katika mtazamo fulani, ila mimi kama mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi nina imani na chama changu, nina imani na mgombea ambaye tumeweka sisi kama wana CCM ni mgombea sahihi.
ndio.
Na hatuna mashaka na hilo, lakini sasa namaanisha kwamba siwezi nikazungumzia habari za nyumba nyingine ambayo mimi sijui vizuri sana. Ila sisi kama wana CCM sisi hatujafanya makosa. Kwa hiyo tunaye mgombea sahihi ambaye hakika tunaamini kabisa kwamba atakwenda kutuwakilisha vema. Mitano mingine kwa mama inafaa kabisa.
Na mmeridhika wana CCM kwa utaratibu ambao umetumika mwaka huu kupata wagombea wenu wa urais na makamu wake na mgombea mwenza?
Mimi nikiongea pamoja alafu niseme sijaridhika, kwanza mpaka dunia itanishangaa. Kwa maana kwamba mtu mwingine anataka kutuaminisha kwamba katika wanachama wote walioko pale kwamba wote walipewa rushwa kwamba waweze kupendekeza mtu ambaye sio sahihi, sio kweli. Maanake kama sisi, unajua swala la kukubaliana brother, hata kama ni sheria za nyumbani kwako. Mimi kwa mfano mabadiliko ya sheria ama katiba, hivi unafikiri kwa mfano sisi kama Watanzania wote tukapiga kura tukasema kwamba hatuna imani na wewe, kuna mtu ambaye atasema katiba inasema mimi nibakie? Ogopa sana nguvu ya umma. Sasa nguvu ya umma, wana CCM wameridhika na kukubaliana, na ndio wenye chama chao, ndio wenye katiba ya chama chao. Wewe ni nani uje useme kwamba hatuna imani na swala hilo, kwamba hawa watu hawajaridhika? Kwa hiyo haijalishi kwa mtazamo wa mtu mwingine kwamba atasema kwamba sijui ni kinyume na utaratibu, lakini sisi ndio wenye utaratibu wetu.
Nyinyi mmeamua,
tumeamua wenyewe, tumeridhika kwamba mfumo huu uliotumika ni sahihi na tuna imani na kilichofanyika.
1 na 1 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.